Kila unaposhiriki meza ya Bwana unashinda. Amen. Jana na juzi kuna vitu ambavyo nilikuwa navisema kwamba ibada ni shule. Mwanafunzi anayepata 1 ni yule aliyefundishwa. Atakayefaulu kwenye maisha ni anayefundishwa. Sio, unanielewa? Hakuna mwanafunzi anayefundishwa chemistry, physics, mathematics asikilize wala concentrate. Ndio maana mwanafunzi anayepata 1 ni mwenye nidhamu. Ni vizuri kwenye ibada ya mafundisho ukawa na nidhamu ya hali ya juu ili ufaulu kwenye maisha. Kila tunaposhiriki meza ya Bwana tunafanya nini? Kumbe kuna ushindi kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Kumbe kuna ushindi kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Kumbe kuna ushindi kwenye ushirika wa meza ya Bwana. So kila unaposhiriki meza ya Bwana unashinda. Kwa hiyo kuna ushindi kwenye ushirika wa meza ya Bwana. Kushiriki meza ya Bwana mara kwa mara ni kushinda mara kwa mara. Unanielewa? Kushiriki meza ya Bwana mara kwa mara ni kushinda mara kwa mara. Amen. So ili kuendelea kushinda lazima kuendelea kushiriki meza ya Bwana. Ili kuendelea kushinda lazima uendelee kushiriki meza ya Bwana. Sasa hii itakufanya uelewe ni kwa nini kanisa la kwanza la mitume lilidumu kwenye kushiriki meza ya Bwana. Hii ni kwa sababu kudumu kwenye ushirika wa meza ya Bwana ni kudumu kwenye ushindi. Kudumu kwenye ushirika wa meza ya Bwana ni kudumu kwenye ushindi. Hii itakufanya uelewe ni kwa nini Biblia inasema mitume kanisa la kwanza walidumu katika ushirika. Hii ni kwa sababu kudumu kwenye ushirika wa meza ya Bwana ni kudumu kwenye ushindi. Kilichotuingiza kwenye Ukristo ni damu. Kitakachotufanya tuendelee na Ukristo ni damu ile ile. Sio, unaelewa? Kwa sababu damu isingemwagika, Ukristo usingepatikana. Yaani Yesu angekuja duniani alafu asimuue, asimwage ile damu, harudi mbinguni, bado tusingekuwa na Ukristo. Kwa hiyo kumbe Ukristo ulitokana na damu ya Yesu. Kwa hiyo sisi ni product ya damu ya Yesu. Kama chanzo chetu ni damu, hata kuendelea kwetu lazima tubaki connected na source. Tulitokana na damu ya Yesu. Kwa hiyo chanzo chetu ni damu ya Yesu. Ili tuendelee kuishi lazima tubaki connected na damu. Kwa hiyo kuisahau damu ya Yesu ni kusahau chanzo chetu. Kuisahau damu ya Yesu ni kusahau chanzo chetu.